Mimi niseme kwamba katika kitu kilichopo sasa hivi hasa kwenye dunia na hasa hata kwa taifa letu la Tanzania, hali siyo nzuri, na kwa sababu hiyo kama kanisa tunayo nafasi ya kusimama kwenye nafasi yetu kwa ajili ya kusema yale ya kusema. Maadili ni jambo la muhimu sana, na ndio maana hata siku ya leo tumeweza kuwa na sababu kubwa kuwa na ibada maalum kabisa kwa ajili ya kuliombea taifa, kumwombea kiongozi wa nchi. Na kwa nini tunamwombea kiongozi wa nchi? Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye yake anafanya nini? Na yake wapo waliopewa nafasi ya kusimamia mambo, kama wao wasipoweza kuyasimamia, wengine sio rahisi. Kwa tunapoomba kwa ajili ya kiongozi mkuu ni kumuimarisha na kumwombea zaidi kwa Mungu ili ampe busara, hekima na vitu vingi vitakavyokuwa vinatoka kinywani mwake tayari ni msaada mkubwa kwa taifa. Na sisi kama viongozi wa kiroho tunayo nafasi kubwa ya kuongea na jamii wakati wote, kuwaeleza ya wapasayo, na kikubwa ni lazima watu wamrudie Mungu. Kanisa lipate nafasi kwenye taifa, viongozi wapate nafasi ya kusema bila aibu, bila aibu. Na mimi kama kiongozi mkuu wa kanisa, kwa kweli kabisa ni lazima tukemee mambo haya, kwa sababu kifuatilia leo mambo yanayoendelea, watoto wetu wako kwenye hali mbaya, hali ngumu kabisa. Tunasikia vitendo vya ajabu ajabu kuanzia mashuleni huku chini kupanda. Maana yake kuna mambo yameacha kusemwa. Kwa hiyo kama kanisa tunayo nafasi ya kusema. Mungu ameweka kitu cha namna yake kwa wazazi. Mzazi ana nafasi kubwa sana kujenga maadili. Mzazi, mtoto aende shuleni tu akapokee maarifa hayo, lakini malezi yanabaki na mzazi. Na ndio maana tunaweza tukaona leo wakati mwingine watu wanalia kwa sababu mtoto anatoka salama nyumbani, lakini anaenda kukutana nayo, kwa maana anakutana na aina nyingi za watu, anarudi na vitu vingine vya ajabu kabisa. Kwa hiyo mimi ninaunga mkono kabisa ili tamko lililotoka kuanzia hapo chini, na hapo chini ndio pa muhimu sana. Huo ndio msingi. Ndio tunaona mtoto leo tunasikia vituko vya ajabu ajabu kabisa. Watoto ukija kuuliza ni watoto wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, hapo ndio kuna shida kubwa sana ipo. Kwa hiyo mimi niendelee tu kusema serikali haijakosea. Watoto hao wasikae bweni, waende shule na warudi. Mwendelezo wa kufuatiliwa kila leo kujua mtoto yukoje ni la muhimu sana, hasa kwa mzazi. Shilingi itafute, lakini ni lazima watu warudi kulea familia zao. Hawa watoto wanahitaji malezi ya wazazi. Hata sisi Tanzania tunayo neema, tuna baraka kubwa. Kama ni misaada, waondoke na misaada yao, bado Mungu ataendelea kulikumbuka taifa la Tanzania. Hatutaishi kwa misaada tu, lakini mimi niseme pia iwekwe sheria. Tunacho chombo kizuri cha bunge, wakae. Kuna mambo wanahitaji wakae wayafanye, tena sio mambo ya kuchukua muda. Mambo haya yafanywe kwa haraka kwa ajili ya kulilinda taifa letu. Wakati mwingine haya mambo tunapoyapa nafasi sana, mpaka sijui twende wakati fulani, twende wakati fulani, jamani, adui hatakupa muda wa kujipanga. Kwa mimi nafikiri ni muhimu sana kabla mambo hayajaenda mbali, sheria ipitishwe haraka kabisa kukemea kitendo hicho na adhabu kali sana. Yeyote atakayekamatwa ambaye anafanya mapenzi ya jinsia moja, yeyote atakayekamatwa ambaye anakubaliana na jambo la ushoga, achukuliwe hatua kali kali kabisa.
Kumekuwepo na taarifa zisizofurahisha sasa ambazo zimeibuka hasa kwa kipindi hiki. Miezi michache hii imekuwa ni kipindi ambacho taifa limeingia kwenye wakati mgumu wa kuwepo kwa mmomonyoko wa maadili, hasa vitendo vya ulawiti, vitendo vya ushoga, vitendo vya ubakaji. Hivi vimeendelea katika jamii zetu pamoja na ndoa za jinsia moja. Masuala haya kiukweli ni masuala ambayo hayakubaliki katika jamii zetu, kwa sababu kwanza sio tamaduni zetu, sio mila zetu. Na sisi tunaungana kabisa na Watanzania wengine Akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kupinga vitendo hivi. Hatuvikubali kama taifa, lakini kama wanajamii wa sehemu moja, hasa maeneo haya ya mji wa Mwanza, hatuvikubali kwa sababu vimekuja kuleta shida kwenye familia zetu. Na sisi kama wazazi, kama wanajamii, kwenye kaya zetu, kwenye familia zetu, tunazungumzaje na watoto wetu kuweza kukemea vitendo hivi? Tusiiachie serikali. Hii ni vita ambayo sio ya serikali peke yake.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.